Mtazamaji wa Sanga Media, pembeni yangu niko na afande Makere, lakini nataka nipe tu fursa aweze tu kujieleza kidogo, kwa sababu leo hii tulifika mahali hapa kwa sababu tulikuwa tukimsubiria mkuu wa kituo cha Chanika ambaye alikuwa anakuja hapa kuja kuzungumza kamanda, lakini pia asingeishia hapa, tungeenda pia kukagua ujenzi na maendeleo ya kituo cha polisi ambacho kinajengwa maeneo ya Zavala. Lakini ngoja nimpe fursa kiongozi aweze kuzungumza machache, nini kilichojiri, nini kilichotokea kulingana kumsubiri mgeni wetu rasmi ambaye alitarajiwa kufika hivi punde. Kiongozi, heshima yako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Inspector Shahame Makele.
Okay.
Ni polisi kata wa kata hii ya Buyuni.
Ndio.
Leo tulikuwa na ugeni kwenye kata yetu ya Buyuni ambapo afande OCD Rashid Lujuo, OCD wetu alikuwa anakuja kujitambulisha kwa viongozi wa kata ya Buyuni pamoja na kuwafahamu askari askari wa ulinzi shirikishi wote, ili sasa tutoe mianya ya kushirikiana kwa pamoja kwenye swala la ulinzi, ku maintain usalama wa raia na mali zao kwenye kata yetu.
Okay. Okay. Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo tumekaa na askari wetu tumejadili mengi, lakini kulingana na changamoto mbalimbali za hapa na pale, afande OCD amepata dharura nyingine. Sasa hichi kikao leo tumekiahirisha, lakini mwisho wa siku tutapanga tena ratiba na afande atatugea muda, tutakuja tutazungumza, afande watamjua na afande pia nafikiri atahitaji naye kuwajua vijana wake ambao wanaifanya hii wilaya ya Chanika kuendelea kuwa shwari.
Okay. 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 Na tunaweza kutuambia kidogo kamanda, ni namna gani sasa ulinzi na usalama katika mitaa yetu ukoje kwa sasa?
Ulinzi na usalama kwa sasa unaendelea kuwa vizuri.
Okay.
Unaendelea kuwa vizuri, wananchi wamepata elimu sana.
Okay.
Wananchi wamehamasika sana kwenye swala la ulinzi na usalama.
Okay.
Lakini mimi niendelee kuwaomba waendelee kuhamasika zaidi kwa sababu kwenye swala la ulinzi, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulinzi unaanza kwa kila mmoja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi ndio wadau wakubwa wa ulinzi.
Okay.
Lazima tuhakikishe raia wenyewe wanakuwa salama, lakini raia wenyewe pia mali zao zinakuwa salama na kupitia sisi polisi kata ambao Mheshimiwa Rais na pamoja na afande GP wameona watulete sisi huku kuja sasa kuwafanya wananchi wawe, yani wananchi wawe pamoja ili tuwape elimu kwa pamoja na waendelee kuhamasika kwenye hili jambo.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo kazi tumeifanya sana na tunaendelea kuifanya sana. Mwisho wa siku mimi binafsi kwa kata yangu na kata zingine pia zinaendelea kuimarika kwenye swala la ulinzi na usalama.
Okay. Okay. Lakini pia nataka uniambie kitu kimoja, wakati huo tunasubiria tunakaribia kwenda katika uchaguzi mkuu, nini rai yako kwa Watanzania au kwa wanachanika wote kwa ujumla?
Kwa sababu kwanza watakuwa wanatekeleza haki yao ya kikatiba ambapo inawataka kila mtu achague yule ambaye wanamtaka wao.
Okay.
Lakini kwa sisi kwa upande wa jeshi la polisi tumejipanga vizuri kupitia kuanzia huku chini kwamba wawe na amani, ulinzi upo, hakuna shida.
Okay. Okay.
Na sisi kwa sababu ndio polisi kata ambao na sisi tunapokea maelekezo kutoka juu kwa viongozi wetu, tunaendelea kutekeleza yale maelekezo ambayo tunapewa.
Okay.
Wawe na amani kabisa. Mimi naamini tutaendelea kushirikiana nao kwa pamoja na watakuwa salama kabisa.
Okay. Kwa kifupi ni kwamba wananchi au wakazi wa Buyuni na Chanika na viunga vyake vyote waendelee kuwa na utulivu, usalama uko
Usalama huko asilimia 100 kabisa, waendelee kuwa na utulivu. Kwa kuwa wenye viti ndio wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mitaa yao, sisi tumeendelea kuwahamasisha na kuwapa elimu kwamba namna gani wanatakiwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha tunawahamasisha wananchi ili tuendelee kuunda vile vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa sababu vikundi vya ulinzi shirikishi ndio mwarobaini mkubwa wa kuzuia uhalifu moja kwa moja. Unaweza ukakuta kule mtaani linatokea tukio alafu wananchi wanataka kukubaliana labda kulipana na nini. Sasa wanashindwa kufikiria haraka haraka, inawezekana kuna yule yule ambaye ameathirika na lile tukio, wanamnyima haki yake ya msingi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kile kikundi kikishabaini hilo jambo, maana yake wataliibua na mwisho wa siku hatua za kisheria zitafanyika kupitia mimi. Kwa hiyo tumeendelea kuwahamasisha na wenye viti tumeendelea kuwafanya wawe karibu na wananchi wao, ili mwisho wa siku sasa kila mwananchi awe salama kwenye eneo lake.
Okay.
Yeah.
Kamanda, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Awe naam, mtazamaji wa Sanga Media, huyu ni Afande Makere alikuwa akielezea sasa namna changamoto ilivyojitokeza kulingana na dharura ambayo ilijitokeza leo hii, lakini bado pia katuifomu kwamba muda wote saa yote wakati ratiba ikipangwa vizuri tutaweza pia kushiriki katika mchakato mzima au wa kuja kuzungumza na makamanda kwa OCD wa Chanika, lakini pia na kwenda kuangalia mwenendo wa ujenzi wa kituo cha polisi ambacho kinajengwa maeneo ya Zavana. Nyuma kamera ni Director Kibindo, lakini mimi ni mtangazaji wako Lucas Sanga, hapa tuko maeneo ya Buyuni, hii ni Chanika, kuja kujadili mambo mbalimbali hususan katika jamii zetu husika. Shukrani sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota Mzize akaikuta akaiweka pabaya. Top